Mpira mbovu kule. Lakini hao jamaa ndio wamecheza mpira mbovu zaidi yani. Mimi ule mpira yani sielewi, utafikiri anacheza na Mtibwa. Zote yani pipa na mfuniko, huyu kapiga huku, katoa, tukafanya. Kwa kweli mpira mbovu yani sikuenjoy kabisa. Yani sikuenjoy, mimi nimewachangia tu hawa makolo lakini sikuenjoy mpira.
Kikubwa ni alama tatu ambacho wanajaribu. Leo hii wamezipata wekundu wa Msimbazi Simba. Unawaona katika safari ile ya kuelekea robo finali michuano.
Robo finali hamna hapa, timu mbovu hii. Robo finali hakuna.
Lakini nyinyi mna alama moja, wao wana
Sisi tuna kombe la wanaume. Sisi tuko katika kombe la wanaume. Sisi tuko katika kombe la wanaume. Sisi tuko klabu bingwa ndugu yangu. Hii best loser. Hii best loser. Umeona? Hii best loser. Hii best loser. Hii best loser. Wewe huwezi kufananisha na klabu bingwa. Umeona? Huwezi kufananisha na klabu bingwa. Kule kuna wanaume, kule ndio mabingwa.
Umevionaje viwango vya wachezaji wa Simba?
Nasema viwango vyao vibovu, hakuna hata mchezaji ambaye aliperform leo.
Viwango vyao.
Mchezo mbovu, yani Simba umecheza mchezo mbovu. Yaani hao wanacheza nao ni kama Zaharani wanacheza nao Yanga. Kama Zaharani unavyokumba tumepiga saba, ndio na hawa ni sawa sawa kabisa. Hamna timu humu.
Sawa.
Mnakutana na TP Mazembe, mmejipanga?
TP Mazembe anakufa hapa. Kama tumeweza kupata pointi moja ugenini, TP Mazembe hapa anakufa hapa. Umeona? Hapa anakuwa zake mbili, tunakwenda kwa Mwarabu kule El Hilal kule tunamchapa kule, anakuja hapa tunamsubiria Musiaja Gonga.
Kauli ambazo anazitumia sana Ahmed Ally anawaambia nyinyi ni wazee wa kugawa utamu. Jana mmegawa nusu utamu.
Yanga Simba nguvu moja.
Mimi nasema hivi ni kwamba Ahmed Ally yule ni sio mtu wa mpira.
Kila mmekimbia
Ahmed Ally yule mwimba taarabu. Mimi yule yani Ahmed Ally sio mtu wa kumsikiliza. Yule mwimba taarabu tu, tantalila nyingi, mpira wenyewe kwanza hajui. Sasa ule mpira huu, wao wachezaji Simba mpira huu.
Lakini matokeo wanaondoka nayo.
Matokeo sio kitu. Wala unapokwenda ndio pagumu, unaona? Sasa mpira kama huu unafikiri utafunga nani unapokwenda ndugu yangu?
Wao wanadhihirisha kwa Mkapa hatoki mtu. Tofauti na nyinyi ambao slogan hii mnashindwa kuitumia vikali vilivyo.
Hayo sio ni maneno tu. Mimi nakwambia ni maneno, mpira si bado unaendelea. Ligi si bado inaendelea hii. Hii si ndio mzunguko wa tatu. Timu mbovu hii Simba. Yaani ni mbovu, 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 mbovu. Sijawahi kuona. Mimi nakwambiaje? Leo mimi sija enjoy mpira. Yaani leo nafikiria mpaka hela yangu. Bora ningeiacha. Kesho niwe tena chapati.
Simba huwa unaenjoy mpira.
Magoli yenyewe umeona?
Ukija kuwatazama Simba unaenjoy
Magoli yenyewe umeona? Goli yenyewe mara ndum. Mara ndum. Yaani magoli ya ajabu ajabu tu. Magoli ya ajabu ajabu tu.
Inaonekana ulikuwa una enjoy sana kuitazama Simba, lakini leo umekuja kuiangalia Simba haijakupa kile ambacho ulichokuwa una enjoy kuja kuiona moja. Lakini wewe timu yako mpaka sasa hivi ina pointi moja. Moja yenyewe umeipata ukiwa ugenini. Unarudi hapa sasa, timu yako huoni kwamba haiwezi kukupa kile ambacho unakihitaji, ndio maana umekuja kuiangalia Simba.
Hii ligi bado na uhakika mimi naingia robo finali.
Tuna pointi 9 mbele Yanga.
Tafuteni jiwe, mimi naingia 50,000, mimi naingia robo finali. Tafuteni jiwe, mimi naingia 50,000. Tafuteni jiwe, mimi naingia 50,000, mimi naingia robo finali hapa. Hapa hakuna kunizuia. Wewe nani? Berkane hapa nilimpiga ngapi hapa?
Nani?
Mpaka nikaingia.
Nani?
Bila sidadi. Mimi nimepiga hapa goli ngapi? Kwani nimekuwa tatu hapa kapiga mtu nne. Umeona? Kwa hiyo uwezo wa kuingia mimi ninao. Yaani mimi sina wasiwasi kwamba timu, unajua timu yangu kama gari la mkaa linapanda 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 likishawaka hilo moja kwa moja. Mimi kwa finali naingia. Wewe kunifananisha mimi na hawa.
Lakini Watanzania wanazidi kuwakilisha vizuri.
Yanga wanafeli wapi? Yanga wanafeli wapi mnavyowaona?
Yanga hawajafeli kaka. Tatizo lilikuwa kuhusu masuala ya kocha. Unajua timu inapobadilisha kocha lazima kidogo mfumo utakuwa unayumba. Kilichokuwa kimekosekana pale ni kwamba kocha aliingiza mfumo wake na wakati wale wachezaji wapo kwenye mashindano, hawapo kwenye pre-season, umeona? Sasa pale lazima mfumo unaingia nini taratibu, lakini wachezaji wanazidi kukamata mfumo, timu itakaa vizuri tu. Mimi na imani kwamba robo finali tunaingia.
Simba umeionaje leo?